Wa shule za chekechea wanadai kuwa masuala yote ambayo waliwasilisha mbele ya kamati ya BBI hayakuzingatiwa katika ripoti hiyo iliyozinduliwa wiki jana. Walimu hao sasa wanatishia kuipinga ripoti hiyo, kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Sharon Baranga.
Katika miaka ya malezi ya mtoto yeyote, wao hutambulishwa kwa walimu ambao jukumu lao ni kuhakikisha kuwa mtoto anajifunza misingi inayofaa katika maisha na elimu, kuanzia kwa kujifunza kushika kalamu na hata kuandika. Lakini walimu hawa wa chekechea wanasema kuwa wamepuuzwa na serikali ya kitaifa, na sasa ripoti ya BBI ambayo imezidi kuwatelekeza zaidi.
We made several presentations to the task force, and personally I was there, and we thought that it could capture the things we had presented to the team. But unfortunately, they avoided the issues to do with early childhood sector. The whole report has nothing to do with early childhood education.
Baadhi ya maswala ambayo waliwasilisha mbele ya kamati ya BBI ni mambo ambayo wamekuwa wakipigania kwa muda.
The early childhood is devolved, and the teachers made a proposal that the employment of early childhood teachers should be transferred from the counties to the national government. We want the early childhood teachers to be employed by Teacher Service Commission. And we also want the counties to remain with infrastructural developments. Teachers are employed under unclear terms of employment. They are subjected to endless contracts with unclear terms of employment. We also want the early childhood to be declared free and compulsory to all preschoolers. Right now, some of the counties are charging the early childhood parents. Without money, the kid cannot go to school.
Kulingana na mwenyekiti wa chama kinachowawakilisha walimu wa chekechea, iwapo maswala yao hayataongezwa kwenye ripoti ya BBI, basi walimu wa chekechea hawana budi ila kukipinga. Walimu wa chekechea sasa wanajiunga na baadhi ya watu na mashirika ambayo yanalalamikia kupuuzwa kwenye ripoti ya BBI. Sharon Baranga, TV47.